Karibu Love Life Academy, rafiki yangu unayenisikiliza, uwe ni mwanaume ni mwanamke unayefuatilia mafundisho kwenye channel hii. Leo tuna topic. Topic ya leo inasema hivi kwamba ukahaba na uzinzi wako uliouchagua ndo umekufanya haya majanga 15 yanakuponda na unakosa mwelekeo. Ila ukibadilika leo, ukajiheshimu, ukajithamini, ukamheshimu Mungu kwenye maisha yako, kwenye mwili wako, na ukajua kanuni za uchumba, kanuni za ndoa, ndipo utakapoweza kushinda. Tofauti na hapo, kila wakati utakuwa ni muhanga wa majanga kwenye mapenzi au kwenye uchumba. Cha kwanza kilichokukuta ni kuachwa na kila mtu. Unapokuwa unapenda zinaa na ukahaba na kuachilia mwili wako, jua utatumika na kuonjwa na kila mtu na utaachwa na kila mtu. Mwisho wa mwisho kitakuwa ni kilio na kusaga meno, na mwisho wa mwisho mwili wako ni kuchoka na kuwa kama wabibi au wababu, na mwisho wa mwisho ni kukosa mwelekeo. Lakini cha pili ni kuchezewa na kila mtu. Cha tatu ni kuibiwa na kila mtu. Leo umeshahonga hadi umeshafikisha mamilioni ya hela na wala haujapata mke wala mume. Kwa sababu gani? Wewe uzinzi, ukahaba na kupenda zinaa ndo kitu kinachokuongoza kwenye maisha yako. Lakini pia ni kumzalia au kuzalishwa na kila mtu, au kuzaa kama njegere huku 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 bila mpangilio maalum. Lakini tano ni kuhonga kila mtu. Sita ni kuamini kila mtu. Kila anayekuja ni mwanaume amekwambia wewe ni twende unalala naye au twende unazini naye. Haya yote ni mambo ambayo yanatokea kwa sababu ukahaba na uzinzi, na hautaki kumrudia Mungu aliye hai. Lakini pia saba ni kuumizwa na kila mtu. Kuna watu leo wamekunywa sumu au wanaelekea kunywa sumu. Kwa sababu gani? Wameumizwa na hawataki kuachilia vile vilivyowaumiza kwa sababu uzinzi na ukahaba na tamaa ya mwili. Lakini nane ni kupigwa na kila mtu. Utapigwa na kila mtu, watakupiga. Na maana wengi wamepigwa kwa sababu gani? Wameibiwa fedha, wameibiwa uchumi wao, wengine wamepata mapigo makubwa kwenye maisha yao, wengine hasara, wengine kazi zao zimeenda. Kwa nini? Kwa sababu ya uzinzi. Unapoliara na mtu, unapozini na mtu, jua nuru ya maisha yako inaondolewa, kibali cha maisha yako kinaondolewa, baraka za ndoa zinaondolewa, baraka za mafanikio zinaondolewa. Tisa ni kuzini na kila mtu. Umezini, sasa inafikia hatua hadi wa kutaka kuzini na wewe wanakosa. Sasa ni lazima ifikie hatua usipoheshimu mwili wako, usipothamini mwili wako, usipotengeneza mwili wako kuwa ni chombo kitakatifu cha Mungu, kila mdudu atacheza na maisha yako. Lakini 10 ni kwenda kwa waganga na wachawi ukaibiwa. Wengi leo wanaenda kwa waganga, kwa wachawi, wanachukua madawa kwa ajili ya mapenzi. Kwa sababu gani? Hawana ufahamu, hawamjui Mungu na hawamthamini Mungu. Leo wameibiwa wengi, hata kile walichokihitaji hawajapata. Wapo wanalia na wameweka mikono kichwani, wengine sasa vidole wameweka puani. Kwa sababu gani? Wameshapigwa, wameshaibiwa. 11 ni kutosamehe na maumivu, na wengine wamekunywa sumu. Leo kwa nini dada unataka kunywa sumu? Kwa nini wewe kaka unataka kunywa sumu? Kwa nini wewe mama, dad, baba unataka kunywa sumu? Kwa sababu ya mapenzi, kwa sababu humjui Mungu, ni kwa sababu unatanguliza tamaa za mwili, macho na kiburi cha uzima. Ukimgeukia Mungu leo ukamwamini, ukawa tayari kuokoka na kumjua Yesu Kristo, utaweza kuokolewa na kusamehewa dhambi zako na kuweza kupata neema ya kuweza kushinda. Lakini 12 ni kujiua na kulikimbilia kaburi au kujinyonga. Wengi leo wamejinyonga, wengi leo wamekimbilia kaburi, wengine pia wamejiua kabisa kwa sababu ya mapenzi. Yote ni kwa sababu ya kupungukiwa akili. Kwa nini? Kwa sababu unapoanza kujiua kwa sababu ya mwanadamu ambaye hujui alitoka wapi na ana safari gani, ni kupoteza muda na mwelekeo. Hapa duniani tupo safarini, kila mmoja ana furushi lake na atalibeba. Sasa tunapokutana na watu, kisije kikawa kigezo cha kuachilia maisha yetu kwa wale watu na kujisahau. Tunachotakiwa ni kujua kwamba na sisi Mungu ameweka thamani kwenye maisha yetu. Kwa hiyo upendo sio Kuwa tayari kujitoa kwa kitu kisicho cha thamani ni kuwa tayari kujua kwamba kile unachokijitoa kwacho na wewe lazima uwe na thamani yako mwenyewe. Nikiwa na maana gani? Maandiko yanasema kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Wewe unayejiua kwa ajili ya mtu, ina maana hujipendi na huna mwelekeo, hujui chochote kwenye maisha yako, wala huna maono ya Mungu. Lakini watu wenye maono ya Mungu na makusudi ya Mungu wanajua namna ya kujilinda na kulinda nafsi zao ili zisiharibiwe na kitu chochote kinachohusu cha dunia hii, tamaa ya mwili, macho na kiburi cha uzima. 13 ni kuchanganyikiwa. Wengi leo umechanganyikiwa, umebaa, huna mwelekeo. Wengine wanaokota kabisa makopo, wengine wameshafika hali mbaya kwa sababu ya mapenzi. Rafiki yangu, toka usingizini, acha mambo ya ajabu. Wewe ni mtu wa thamani, tulia, rudi kwa Mungu, mwamini, jua safari bado inaendelea. Wanadamu wapo kibao na wote tumewakuta duniani na wengine tutawaacha. Kwa hiyo usije ukapoteza thamani yako na maisha yako kwa sababu ya kitu ambacho ni kama majani ya kiangazi. Leo kipo, kesho kitapotea. Leo tuna wanaume, tuna wanawake, tuna wake, tuna waume, tuna wachumba. Kuna kipindi watapukutika au sisi tutapukutika. Kwa hiyo usikubali future yako na thamani ya maisha yako kupukutishwa na kitu ambacho hata hujui kilianzia wapi na kinaelekea wapi. Lakini 14 ni kukosa ndoa au mtu sahihi kwa sababu ya uzinzi, kwa sababu ya ukahaba, kwa sababu ya kuachilia mwili wako kama njugu mawe. Leo umekosa ndoa kwa sababu baraka hakuna, umekosa mtu sahihi kwa sababu baraka hakuna, rafiki yangu. 15 ni kuwa na timu ya watoto wasio na baba wala mama nyumbani kwako. Lakini pia wengine ni matimu ya ma-ex. Leo una ex kama 20, umezini mpaka mwili wako umechoka, umezaa watoto mpaka mwili wako unachoka, huna mme, huna mke. Kwa nini usiache uzinzi na ukahaba ukatulia? Leo usipotulia ukamjua Mungu, ukamheshimu Yesu Kristo kwenye maisha yako, ukafanya viungo vyako si vya makahaba au vya uzinzi, bali ni vya Mungu aliye hai. Usipofanya hilo, utazidi kuchezewa kama mpira na kama karata na kama uwanja wa bure. Mwisho wa mwisho kitakuwepo kilio na kusaga meno.